Mwanaume wa Dar anafananaje?
Tumeongea kwa vitendo. Christina tumemtumia salamu kwa vitendo. Yeye aliongea kwa mdomo, sisi tukatuma salamu. Steve Barker akamwambia, wewe utaongea na Ahmed Ally, mimi nitakujibu kwenye uwanja. Ndio alivyojibiwa leo kwenye uwanja.
Hizi 4G leo kajibiwa kwenye uwanja.
Yeah.
Kwa hicho anachokifanya Clatous Chota Chama, watu upande wa pili wanasema kuwa ni kana kwamba ana ushawishi uongozi wa Simba Sport Club umpe kandarasi nyingine.
Yani sio wampe, ikiwezekana kuanzia muda huu kama Chama mkataba wake unamalizika pale Simba, basi anatakiwa ongezwe kuanzia dakika hii.
Apewe.
Apewe tena, hata ikiwezekana apewe miaka 3. Si jambo la kuchelewesha. Mwamba Lusaka Tripoli namba 10 hatari Tanzania haijawahi kutokea. Anafanya kazi nzuri kwenye ligi yetu ya Tanzania, anafanya kazi nzuri. Yani anafundisha mpira, anatumia akili, alafu ndo mguu unakuja, mpira unaona kuja kwenye mguu wake hapa, alafu ndo mguu unakuja hapa.
Anatumia akili sana Pengine Simba Sport Club na KMC kama kuna kitu kilikuwa kimejificha, ile kodi ya kushinda kuanzia mabao matatu mkiwa nyumbani imekuja kuipatia hapa sasa.
Tuna baraka kwenye huu uwanja, ndio maana tumekuja kwenye uwanja huu, tuna baraka. Sasa tunataka tuwaambie watani wetu kwamba huu uwanja walishindwa kuutumia, si ndio tuna uwezo wa kuutumia. Simba Sport Club ndio una uwezo wa kuutumia huu uwanja. Magoli 4 kila mechi, mechi ya pili magoli 8 kwenye uwanja huu. Mwamba Lusaka kila akiendelea kufunga.
Na sio vinginevyo.
Hakuna, yani zaidi ya hapo ataamua kwamba wanaenda Chamazi ama urudi kule tulipotoka wao, au wanataka kutuachia uwanja au tuendelee kubanana hapa hapa. Unaambiwa adui yako mfuate uishi naye pamoja.
Adui yako ndio maana umemfuata.
Mfuate ukae naye pamoja nyumba moja. Ndio maana tumemfuata na tunamuonyesha kwamba mpira unapigwa na boli inatembea. Chini ya Steven Barker anaonyesha kwamba mpira unapigwa hivi. Yule kocha aliondoka, aliacha na pointi hizi. Kocha kwenda tu hajafika hata ndege hajatua. Tuna point, wametupia pointi hizi.
Pointi 2.
Huyo ndio Steven Barker.
Ana hatari sana.
Habari ndio hiyo.
Na pengine upande wa pili kuwa wameshinda na wenyewe wanakutana na Azam FC, na mashabiki wengi wa Simba Sport Club kana kwamba anamwombea dua, mnamtaka tena.
Tunamtaka Baraka Nondo Mwamnyeto. Captain wa timu Young Africans. Tunataka aje aonyeshe kwamba je, alivyojifunga Dodoma na hapa atajifunga. Tunawataka waje na tunawaita waje. Hatumtaki Azam sisi. Azam atajua mwenyewe, atajivunja, atafanya nini atajua. Sisi tunamtaka Young Africa.
Kwa hiyo mnaungana na Young Africans
Kabisa. Hatuwezi kumkimbia. Popote alipo si tupo. Akipiga hatua moja sisi tunapiga ya pili. Yaani Yanga tunamtaka. Na hizi tunatuma salamu kwamba hivi, hii ndio Simba. Simba imenyanyuka. Yaani Simba imesimama. Pale kuna wachezaji wa viwango vya hali ya juu. Kuna Durek, nani, kuna Derek, nani, kuna Rushine Durek ambaye amecheza kombe la dunia.
Rushine.
Kuna Selemani Mwalimu ametoka Wydad Casablanca, si ndio? Amecheza kombe la dunia. Kuna wachezaji ma professional kabisa wako pale Simba. Simba hii sio Simba 2023 2022 brother. Hii ni Simba nyingine.
Tutaweza tuambie neno moja anaomfananisha Clatous Chota Chama na kiungo mshambuliaji wa Young Africans Allan Okello.
I say usifananishe kifo na usingizi. Yaani mbingu na ardhi ni vitu vile tofauti. Yaani sasa unachota maji kisimani, unaenda kujaza bahari. Yaani usije mkasubutu tena mkamfananisha Mwamba Lusaka na mtu yoyote. Yaani hafananishwi na mtu yoyote.
Hafananishwi.
Ikiwezekana hata salamu lako likajengwa pale Makumbusho, sanamu la Mwamba Lusaka Tripoli likajengwa pale Makumbusho. Huyo ni kiungo bora Tanzania ambaye hajawahi kutokea. Kiungo mwenye mpira wake, anafanya kazi nzuri kwenye ligi yetu, anafanya kazi ambayo hajawahi kufanya na kiungo chochote hapa Tanzania. Kwa nini mfananishe na mtu yoyote? Ni marufuku na ni onyo kali tunatoa. Haiwezi.
Hafananishwi na mtu yoyote.
Hapana, hapana. Chama tabaki kuwa chama na wengine watabaki kuwa wengine. Hiyo haiwezi kufananishwa hata siku moja.
Kwa upande wa pili huku, mara baada ya project yao kuanza ile ya 50 kwa 50, kama imemstua tajiri hivi, leo walikuwa na kikao na benchi la ufundi na wachezaji kwa ujumla.
Tajiri hana mbambamba. Tajiri amekuja kuongea na wachezaji kuwapa motisha kwa sababu anafanya kazi nzuri, kwa alama alizofikisha, yani anataka kombe. Habari za viwanja sijui nini, ule ni uchaguzi braza, uchaguzi.
Zile ni kampeni.
Kampeni za uchaguzi. Ndio maana niliuliza walivyofanya mkutano kulikuwa na uchaguzi. Wana uchaguzi mwezi wa 7. Sisi wa Tanzania tunajikwa kitu kidogo tu, uchaguzi. Subiri uchaguzi ukipita, kama kuna kiwanja labda kajengwa pale huko Moshi.
Shukrani.
Asante sana.